Jeshi la Kujenga Taifa JKT linawaita vijana wote wahitimu elimu ya sekondari ya kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria kwa mwaka 2023. Sanjari na wito huo, JKT imewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni 2023. Vijana hao wamepangwa katika kambi za JKT Rwamkoma, Mara, JKT Msange, Tabora, JKT Ruvu, Pwani, JKT Mpwapwa, Makutupora, JKT Dodoma, JKT Mafinga, Iringa, JKT Mlale, Ruvuma, JKT Mgambo na JKT Malamba, Tanga, JKT Makuyuni Arusha, JKT Bulombora, JKT Kanembwa na JKT Mtabila Kigoma, JKT Itaka Songwe, JKT Lua na JKT Mirindukwa Rukwa, JKT Nachingwea Lindi, JKT Kibiti Pwani na Orijoro JKT Arusha. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii kama hiyo.
Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2023. Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni mwaka 2023. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawakaribisha vijana wote waliohitimu kidato cha sita mwaka 2023 kuungana na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Jeshi la Kujenga Taifa linaendesha mafunzo na malezi ya vijana kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la lazima, imezoeleka kuita mujibu wa sheria, na ndio maana hata hapa wakati natoa tangazo nimesema mujibu wa sheria, lakini wote wanaitwa kwa mujibu wa sheria. Kundi la lazima na kundi la kujitolea, wote wanaitwa kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa kuwa ni kundi la lazima compulsory, maana yake wanatakiwa wote waje, wanatakiwa wote waje. Kwa hiyo wapo vijana ambao watashindwa kuhudhuria kwa sababu mbalimbali ambazo pengine ziko nje ya uwezo. Tunajua kuna watu wanaweza kawa na maradhi makubwa ambayo hawawezi kuhudhuria, hiyo inaeleweka. Lakini kimsingi serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa inatekeleza sheria hiyo kwa kuwaita vijana wote, na ndio maana unaona safari hii baada ya kuwasiliana na Wizara ya Elimu hususan Baraza la Mitihani, wameweza kutupatia majina ya vijana wote ambao wamefanya mitihani, kwa maana walijisajili na wakafanya mitihani, basi majina hayo yameweza kuingizwa kwenye makambi mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu sasa la vijana kwa kuzingatia hizo tarehe, kwa sababu muda wa mafunzo bado ni mfupi, japo Mazungumzo yanaendelea na wadau mbalimbali ambao wanahusiana na hao vijana ili kuweza kuongeza muda. Kwa hiyo swala hili lipo na linafanyiwa kazi. Kwa hiyo tutaona kama muda utaongezeka kutoka miezi 3 kwenda miezi 6, lakini hili haliwezi kuwa kwenye mwaka huu. Kwa maana mafunzo haya safari na yenyewe yatakuwa ni miezi 3 bado, kwa maana ya kuanzia tarehe 12 mwezi wa 6 mpaka tarehe 12 mwezi wa 9, kwa maana ya miezi 3. Na baada ya hapo kwa wale ambao watakuwa wanaendelea na elimu ya juu, basi wakitoka JKT wataunganisha moja kwa moja. Na wakati huo utaratibu ule wa kuweka vizuri mitaala kwa upande wa elimu ya juu na namna ya umalizaji wa form 6 na uingiaji kwenye vyuo ndio itakuja pengine kuongeza kutoka miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba haya ni mafunzo ya lazima kwa vijana ambao wamemaliza au wamehitimu elimu ya kidato cha 6. Jeshi la Kujenga Taifa lenyewe lipo tayari, na tunapozungumzia miundombinu kunakuwa kuna miundombinu ambayo ni ile ya kudumu na kunakuwa kuna miundombinu ambayo inakuja kwa dharura. Tumejiandaa kwa maana hiyo, hata kwenye kuita wa vijana tayari tumejiandaa kwa maana ya kuhakikisha kwamba yale maeneo ya msingi kwa maana ya kuwapokea vijana na kuwapatia huduma, na kikubwa hasa kuwapatia mafunzo kama ambavyo nimetoka kuelezea kwenye tangazo, kuweza kuwajengea ule uzalendo, ukakamavu na kuwafanya waweze kujitoa zaidi na kuitumikia taifa lao. Kwa hiyo tumejiandaa. Ikumbukwe kwamba wakati Jeshi la Kujenga Taifa linasitishwa kuchukua vijana wa kundi la lazima mwaka 1994, makambi ya JKT yalikuwa na uwezo wa kuchukua vijana wa wakati ule, ambapo shule za sekondari zilikuwa ni chache sana ukilinganisha na sasa. Sasa mpaka yalipokuanza kuja kurejeshwa mafunzo haya mwaka 2013, utaona ni miaka mingi sana imepita pale. Na kuna baadhi ya makambi yalikuwa yamekabidhiwa kwa taasisi mbalimbali za serikali, taasisi za kilimo pamoja na taasisi za mifugo. Sasa serikali ilikuja ikarejesha yale makambi, na mpaka sasa serikali inaendelea kufanya juhudi kuhakikisha kwamba JKT linaongeza makambi mengine mapya na kuboresha makambi haya yaliyokuwepo. Na ndio maana kila mwaka tunapitishiwa bajeti ya fungu la maendeleo, ambapo sehemu kubwa ni kuboresha miundombinu iliyopo na kuongeza miundombinu mingine ya kuweza kuchukua. Kwa hiyo utaona mwaka 2013 tulianza na vijana wachache sana wa hawa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ile namba ilitokea huko 5,000 mpaka sasa hivi tumefikia uwezo wa kuchukua vijana 30,000 na zaidi. Kwa maana yake ni kwamba serikali imeendelea kufanya juhudi kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaboreshwa. Kwa hiyo mpaka kufikia kule 2030 tutakuwa na miundombinu ya kudumu ya kuweza kuchukua vijana wote wakawa comfortably. Lakini kwa maana ya kuendesha mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Wizara ya Ulinzi na JKT wamejiandaa kuweza kuendesha mafunzo hayo pasi na shaka yoyote. Jambo moja ambalo nilitaka mlipate vizuri ni kuhusiana na utaratibu wa vijana kuweza kuona wamepangiwa wapi. Tumeshaitaja tovuti ya JKT. Kwa kipindi cha nyuma, yani mwaka huo uliokwisha kurudi nyuma, kidogo kulikuwa kuna ugumu. Ule mfumo ambao ulikuwa unatumika ulikuwa unawapa kazi sana vijana wetu. Lakini tulifanya mawasiliano na wenzetu Baraza la Mitihani. Kwa hiyo tumekuja na application ambayo ni rafiki. Kwa hiyo wakiingia kwenye ile tovuti watakwenda pale kwenye eneo la kusearch. Kwa hiyo kijana ataandika majina yake ambayo aliyasajili wakati wa kutaka kufanya mitihani. Kwa hiyo yale majina aliyosajili pale akiandika itamletea kwamba amepangiwa kambi gani. Hiyo itakuwa ni rahisi tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo saizi zoezi limerahisishwa sana. Kwa hiyo ni vizuri vijana wakaelewa, wakaenda kutafuta, na kila kijana atakayeingia atajiona amepangiwa kambi gani. Kwa hiyo Cha msingi tu ni kufuatilia zaidi kuona yale mahitajio ambayo ndio waende nayo na kuona makambi yaliyopangiwa ili waweze kuripoti kwa muda uliopangwa, kwa sababu muda wa mafunzo uko umebanwa ni miezi mitatu tu, na tunajua kwamba hapo katikati kuna mambo ya udahili wanatakiwa wafanye kwa ajili ya kuendelea na elimu ya elimu za juu zaidi. Lakini pia na kwenye upande huo tumejipanga kwenye makambi yetu kuhakikisha kwamba ile huduma sasa ya wao kuweza kufanya udahili inafanyikia tu kwenye makambi yetu, tofauti na ilivyokuwa zamani. Wengine walipashwa kusafiri kwenda maeneo ya mijini au kwenda mikoani walikotoka kwa ajili ya kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo zoezi hili tunaendelea kulirahisisha kuhakikisha kwamba mazoezi ya udahili yanafanyika katika makambi walioko vijana wetu. Kuna nyaraka na vielelezo muhimu ambavyo huwa vinatumika katika hilo zoezi. Kwa hiyo ni vizuri wale vijana wanapokwenda kuripoti wabebe hizo nyaraka muhimu na vielelezo muhimu, ikiwa ni vyeti vyao vya O level na nyaraka nyingine muhimu. Wao wanafahamu kwamba wanapofanya zoezi la udahili wanatakiwa wawe na nyaraka gani. Kwa hiyo ni vizuri wakawa navyo ili kusudi isije kaleta hata usumbufu wa kuanza kuomba pasi kwa ajili ya kurudi majumbani kufuatilia nyaraka hizo. Kwa hiyo wabebe nyaraka muhimu wawe nazo, na hata kwenye nani wakiingia kwenye tovuti wataona wanatakiwa wawe na vyeti vyao vya kuzaliwa, wawe na vyeti vyao walivyomaliza elimu ya kidato cha 4 na nyaraka nyingine za msingi ambazo wakienda kwenye ile tovuti ya JKT watavipata pale. Nilisema nitoe ufafanuzi pia kwenye.